Karibu mtazamaji wa Big Talent TZ, nikukaribishe katika chaneli yako hii tena ili kuendelea kujifunza zaidi kupitia masuala ya kiteknolojia, YouTube, masuala ya kuedit pamoja masuala ya website mbalimbali. Kwa siku ya leo mtazamaji, nataka nikufundishe kitu kimoja hivi. Unapotumia kifaa chako cha kielektronic chenye kioo chenye kutoa mwanga kwa muda mrefu, lazima utapata changamoto ya macho, maumivu na kutoka machozi au hata uone hafifu. Inaweza kuwa tatizo hilo umelipata kabla ya kutumia vyombo hivyo vya kielektroniki au vyombo hivyo ni chanzo kikuu cha tatizo lako hilo. Utagunduaje? Njia ya kwanza inayopendekezwa ni kwenda hospitali ya macho iliyoko mkoani kwako yenye madaktari bingwa wa macho, yani optometrists. Utachunguzwa na kama tatizo ni la muda mrefu na linasababishwa na vitu vingine na sio tatizo hilo la kuangalia vyombo vya kielektroniki, utapewa ushauri na miwani gani inafaa utumie kwa tatizo lako hilo. Na kama hautagundulika na tatizo lolote bali ni matokeo tu ya kuangalia vyombo hivi vya kielektroniki kwa muda mrefu, au unatumia masaa mengi kukaa kwenye kompyuta, TV au simu, utapewa ushauri. Pia utahitaji miwani ili kujikinga na mwanga mkali unaotolewa na vifaa hivyo. Vyombo hivi hutoa mwanga unaoitwa Blue Ray Brightness Display au waweza kusema Blue Ray Vision kwenye vifaa hivyo vya LCD na LED, ambapo athari yake inajitokeza pale ambapo utaweka mwanga kwa kiwango cha juu, yani maximum brightness, kwa kipindi kirefu. Na changamoto huwa kubwa zaidi pale ambapo unatumia zile old version za vifaa hivyo zenye mfumo wa CRT display, yani cathode ray tube, ambazo mwanga wake una kawaida ya kucheza cheza pindi unapotazama, kama kompyuta za zamani na television za zamani, hata pia simu. Miwani sahihi ya kutumia kwenye vifaa hivi haijalishi kiwe ni kifaa cha zamani au kifaa kipya ambacho ni new version. Tumia anti blue ray eye glasses. Ukiingia kwenye duka linalouza aina tofauti tofauti za miwani, basi ulizia miwani ya aina hiyo. Mara nyingi bei zake huwa ni kubwa zaidi, na wengine hutumia kuagiza toka nchi za nje na kuingia hapa nchini. Na utakapoipata au kuipokea, kumbuka kuipeleka kwa mtaalamu wa macho, yani optometrists, ili aikague na kuithibitisha kwamba ni halali kuitumia katika macho yako. Usitumie miwani yoyote bila ushauri wa daktari wa macho au mtaalamu. Iwe ni hii ya kukukinga dhidi ya vifaa vya kielektroniki, iwe ni ya kusomea, iwe ni ya kukukinga dhidi ya mwanga wa jua au ya fashion. Unaweza kudhani unajikinga dhidi ya tatizo la macho, kumbe unaweza ukajiongezea tatizo. Yes, natumai utakuwa umejifunza sana tu katika video hii kwa siku ya leo. Naitwa Salumu, unaweza kuniita Salu the Genius, unaweza kuniita Salu.White kipenda. Endelea kufuatilia Big Talent TZ, uendelee kupata elimu nyingi kama hizi zinazohusu masuala ya teki pamoja na kufahamu matumizi sahihi ya simu. Tukutane baadaye, endelea kuenjoy, usiache kusubscribe.